Asante na kukaribisha na kushukuru kwa kujoin hii huduma tena ya hii channel ya Global. Kuna vitu kadhaa nataka kuelezea. Kuna watu ambao wamepata matatizo mengi, ndoa zao hazizai matunda, wanang'ang'ana kwa ndoa, kukosa kuelewana. Kama unahisi ya kwamba kwa ndoa yako kuna kutoka kuelewana, labda unahisi kwamba kuna mtu anakufanyia uchawi, ama kibiashara, biashara yako haifanyi kazi na unajaribu juu na chini, unashangazwa na vile inavyoenda, hauoni hata matunda. Labda ni kazi, haujaajiriwa, unang'ang'ana, hujui ni nini mbaya. Labda wewe ni mwanafunzi unasoma, haujui ni nini mbaya, lakini mambo yako hayaendi vile unataka. Yaani miaka yote ni wewe huyo, unapitia hali ambayo haieleweki. Ndio umeokoka, unaenda kwa kanisa mahali umeombewa, hata kufunga unafunga, unafanya mambo ambayo yanatakana yafanyike kikanisa, lakini bado hauoni mabadiliko. Nataka nikuhimize na jambo moja. Kuna ili tunda la nazi. Tunda la nazi hapa utahitaji, lakini kile utahitaji ni maji yaliyo katika nazi hii. Ndio utachukua matunda haya matatu, alafu utoe maji ndani. Hayo maji uyaweke kwa kitu, alafu uanze kuchemsha. Uchukue mayai matatu ambao ni ya kienyeji, uweke ndani ya hiyo maji, uchemshie ndani, alafu uchukue hizi spices ambazo kwa Kiswahili siwezi jua zinaitwaje, lakini kwa Kizungu zinaitwa cloves. Sasa utachanganya pale, utachukua hizi vichwa 120 alafu uchanganye pale. Kama wewe ni mtu ambao unapitia hali kama hiyo, mambo yako hayaendi vizuri, unashindwa utafanya nini, unatafuta Mungu. Jaribu kutafuta Mungu kwa maombi, na yote ambayo unayafanya jaribu kuyafanya, lakini ukitumia hizi mbinu ambayo nimekupa. Sasa hizi ukishachemsha unatoa ndani mayai, alafu unachukua hayo maji unachanganya na maji ambayo unaenda kuoga. Sasa maji yale yatamkia neno ambalo ungetamani lifanyike, alafu uoge. Basi ukishafanya vile utakuwa umejiokoa. Utajifungua kutokana na mishale ambao watu wamekutumia, utajifungua kutokana na uchawi ambao unatumiwa, maroho ambayo unatumiwa, mengine kwa ndoto, mengine kwa ulimwengu wa asili. Unaweza kufanya hivyo, utaona mambo yako yakaanza kwenda vizuri. Unaweza kuoga mara moja kwa wiki ama mara moja kwa mwezi. Unatumia hiyo mbinu ambayo nimekuambia, mpendwa, utakuja kuona mabadiliko yameingia kwa maisha yako. Mambo haya ninafundisha hapa si kwamba ni mambo yaliyo kinyume na Mungu. Ninajaribu tu kukuambia jambo hili ukifanya hivi litakuletea baraka hii. Sote tunamtegemea Mungu na tunamwamini Mungu. Na kwa njia hiyo yote tukifanya tunaomba. Tukifanya hiyo yote nasema tunafunga. Tukifanya hiyo yote tunaenda kwa nyumba ya Mungu tunaabudu. Basi utaona mabadiliko yakiingia na mambo mengi yakitokea mazuri katika maisha yako. Wale wachawi ambao wamefunga vitu kwako vitaondoka. Njia zote ambazo zimefungwa zitafunguliwa na maisha yako yatabadilika kuwa ya nuru, na Mungu atakujalia tena kibiashara, na hata kama ni kazi unatafuta utaipata. Kwa hivyo jaribu kufuata vile najaribu kufundisha, utakuja kuona mabadiliko makubwa. Mungu akubariki na Mungu akujalie. Nazi ina mambo mengi. Nazi ina mambo mengi. Maji yake yanaweza fanya kazi kubwa. Unaweza chukua hata asubuhi na mapema maji yake, alafu uchukue nazi kama tatu, utoe maji, uoshe nywele za watoto wako, alafu waombee, watamkia Mungu akienda shule. Utaona mabadiliko makubwa yakiingia katika maisha ya wasomo watoto wako, wale ambao wanatafuta kazi, wale ambao wanamwamini Mungu katika mambo mbalimbali. Mungu akubariki. Nimewahi kufundisha nazi hii inaweza kusaidia maji yake hata kuondoa wazimu. Mtu ambaye ameshikwa na wazimu, unaweza kuchukua nazi kama tatu ukaosha kichwa yake mpaka mwili wake wote, utakuja kuona kwamba roho ya wazimu inamwacha. Roho ya wazimu inashikanga katika brain wa kichwa. Na kama inawezekana mnaweza kushika wazimu huyo alafu munyoe, basi unaweza kuosha maji hayo, unaweza kutumia na mtu yule akatokwa na wazimu. Pengine mtu amekuwa chini ya attack, labda ameatakiwa kiuchawi, haujui ni nini mbaya, unaweza kamata mtu yule mkaosha yeye kwa mwili wote na maji haya, Utaona kwa dakika kidogo sana mtu huyo akiwa ako free. Unaweza subscribe kwa channel hii ya Kiswahili, alafu ukafuatilia video zangu katika channel hii. Unaweza fuata Global Solution for All Mankind YouTube channel ya Kizungu, na pia kuna huduma yetu ya kanisa ambayo inaitwa Kingdom Champion Ministry. Tuko pale kwa mtandao, unaweza pata pale kwa YouTube pia yetu ama Facebook, itakusaidia kuelewa mambo yale tunafanya. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Hii huduma, hii video unaweza kushiriki. Shiriki video na mwenzako ambayo ni rafiki yako ama ni jirani. Utaona kwamba mambo mengi yanafaidi katika maisha yao, na ni wewe ndio ulikuwa chanzo cha kuwasaidia. Kama mtu ajui channel yangu, muonyeshe channel hii, hata ile ya Kizungu, na mambo mengi utayasoma, mambo mengi utaelewa. Asante, Mungu akubariki sana. Basi barikiwa, tuonane tena katika hiyo video yenye inakuja. Mungu akubariki, asante.